Na mtazamaji, nafikiri ni safari ambayo tumeanzia mbali kidogo, safari ya kuwaleta mawaziri maskani, ikiwa labda pengine kwa hesabu ya haraka haraka kwa waziri ambaye tuko naye studioni, Rebecca Miano, anakuwa waziri wa 11 kufika maskani ili kuzungumza na Wakenya, na sisi tunasema asanteni sana kuweza kuitikia mwito huo ili kuwafaidisha Wakenya kwa kile ambacho mnachokifanya. Lakini kabla tuende katika masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna hii halmashauri ya maendeleo ya maeneo wanaita kama Regional Development Authority. Twaiona tu kwenye maandishi, twaiona tu kwamba ipo katika wizara yako. Labda kwa kifupi tu tueleze hasa inalenga kufanya nini na manufaa yake ni gani kwa taifa?
Rashid, asanti kunialika mashinani.
Naam, naam.
Na tukienda kwa Regional Development Authority, kwa vile unajua tuko na Regional Development Authority 6 na zote ziliundwa kulingana na vyanzo za maji katika nchi ya Kenya.
Naam. Naam, naam. Aha.
Unakuta kuko na Tana and Athi River Development Authority, hiyo iko kwa kianzo cha maji cha Tana na Athi.
Aha.
Alafu tuna Kerio Valley, hiyo kuna Kerio River, kuna Ewaso Ng'iro North, kuna Ewaso Ng'iro South, Lake Basin Development Authority na tuna Coast Development Authority. Kwa hivyo hayo mashirika inafaa kuwa na miradi na sera zile zitakuza zile sehemu ambazo wako.
Naam. Naam.
Na ninafurahia kwamba wakati huu hii Regional Development Authority imewekwa kwa wizara moja na eneo kame ASALs. Kwa sababu zikiwa pamoja hizi Regional Development Authorities watalinganisha sera zao na ASALs ili waweze kuhudumia maendeleo ya hizo eneo. Na washirikiane kwa karibu sana na serikali za kaunti. Kila Regional Development Authority iko na kazi kwa kaunti kadhaa, si ati iko tu na kaunti moja. Unakuta kama Tarda inafanya kazi kwa kaunti kama 10 ama 20, na pia Kerio Valley na hizo zingine zote. Tutakuwa na majadiliano ambayo yanaendelea ili tuweze kuwa na sera moja za pamoja na serikali za kaunti. Rashid, tunajua Kenya haijaendelea ya kutosha. Kwa hivyo kila shirika linaweza changia kwa maendeleo.
Naam.
Na nikiangalia siku za usoni nitaona strategies za hizo Regional Development Authority haswa sana zina address hii adhara ya eneo kame.
Naam.
Kama ni ukulima, kama ni development, kama ni kutoa maji, ili washikilie hizo sehemu za ASALs, kwa sababu zote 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 ziko huko kwa ASALs.
Kwa unaona kwamba wao hizi wakifanya kazi vizuri watarahisisha pia mengi kuweza kupatikana katika yale maeneo ambayo yapo. Nafikiri ndio mpango wa waziri, anasema kwamba zikifanya kazi na kwa sababu ziko karibu hapo na hizo ASALs, kwamba itakuwa inasaidia zaidi, maendeleo yatapatikana, mabadiliko yataweza kuonekana. Tuje katika pale ambapo watu wanasubiri sana, maana watu wengi wanasubiri, wanasema Rashid, muulize hii Jumuiya ya Afrika Mashariki ipo kwa vitendo ama ipo kwa maneno, waziri? Manake twaisikia tu, ipo kwa maneno ama ipo kwa vitendo?
Jumuiya ya Afrika Mashariki iko kwa vitendo, si kwa vitabu peke yake.
Naam.
Na ukiangalia ule mkataba uliunda Jumuiya ya Afrika Mashariki, ilikuwa na ndoto nzuri sana na ilikuwa na maono mazuri, na ninataka kukuhakikishia kwamba tunaendelea.
Naam. Naam. Aha. Aha.
Kwanza, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa na nchi tatu peke yake.
Aha.
Ilikuwa na nchi ya Tanzania, nchi ya Uganda na Kenya. Lakini sasa imeenea.
Aha.
Tuko na nchi 7.
Aha.
Hizo tatu nimesema, alafu uongeze Burundi, uongeze Rwanda, uongeze South Sudan na uongeze hii kubwa DR Congo, Democratic Republic of Kenya. Hiyo pekee inaonyeshana Jumuiya ya Afrika Mashariki iko kwa vitendo. Lakini tukiendelea kuongea juu ya Afrika Mashariki, utaona kwamba kuna manufaa mengi ambayo tunaweza ongea juu yao. Kiangalia biashara imeongezeka sana, kuna huru ya soko. Ukienda mipakani kama Namanga na town zingine, utaona vile biashara inaendelea. Kwa wakati huu biashara kati ya nchi za Afrika Mashariki iko tu asilimia 18, 18%. Lakini marais kwa mkutano wao wamesema tutie kila juhudi tueneze hii kuwe kama 50%, asilimia 50%.
Naam.
Kwa hivyo tutatilia maanani sana kuendesha biashara na kuwa na soko huru.
Kuna swali nitakuuliza hapo waziri, kwa sababu kuna swala ambalo lilikuwa linajitokeza, sijui kama ni la ukweli, kwamba wakati mwingine ukisikia kama tumechukua chakula kutoka taifa lingine, kama Kenya tumeagiza chakula ama sisi tunasaidia chakula, tayari kunakuwa na yale malumbano kwamba mbona tuchukue chakula cha watu, mbona tufanye hivi na hivi. Mijadala kama ile ambayo huwa ni kama ya kitaifa itafanikisha kweli si kuwa na soko huru? Kwa sababu tayari sisi wenyewe kama Wakenya tukisikia tunachukua chakula kutoka nchi ya Tanzania ama Uganda, sisi wenyewe tunaanza kuteta kwamba mbona na hapa kwetu kuna chakula kama hicho. Je, uno mvutano wa wananchi katika mataifa haya ambayo umeweza kuyataja utafanikisha soko huru, waziri?
Nina matumaini kwamba tutakuwa na soko huru kwa sababu Jumuiya ya Afrika Mashariki iko na kamati nyingi sana kulingana na wizara.
Naam.
Tuko na kamati za Wizara ya Biashara, kamati ya Wizara za Ukulima, Afya, Maji, kila wizara kuna kamati ya Afrika Jumuiya Mashariki. Ile kwa Kiingereza tunaita sectoral councils.
Naam.
So, now the hizi central councils wanakutana mara mbili kila mwaka. Na kwa hiyo mikutano wanalainisha sera ili ziwe zinafanana katika jumuiya yote. Na nimepata nafasi ya kwenda kwa hiyo mikutano na kufuatilia na kusikiza.
Naam.
And Rashid, ukisikia kuna huo mvurutano wa kuleta chakula kutoka nchi hii mpaka nchi ingine, ni kwa sababu ya ukosefu.
Naam.
Unakuta kwamba kuna nchi inaona kwamba ikienda sana, tukitoa chakula kwa nchi yetu tupeleke ingine, tutakosa chakula. Ama tukileta chakula kutoka nchi ingine tulete nchi yetu, chakula chetu kitakosa soko. Lakini kwa sababu saa hizi tuko na umoja wa forodha, customs na hizi tariffs zote zinaletwa ziwe pamoja.
Naam.
Ndio maana nchi isisikie kama inapoteza ama kuna shida, ndio tumalize hiyo mvurutano.
Naam.
Lakini pia tuelewe kila nchi iko na nguvu zake, iko na advantage zake. Kuna chakula utakuta kiko kingi maybe Kenya ama Tanzania na haiko country ingine. Kwa hivyo tukisaidiana kama jumuiya, tujue nguvu ya Kenya ni hii chakula ama hii product, nguvu ya hii nchi ingine ni chakula kingine, tushirikiane pamoja tusaidie.
Naam. Yaani isitokee nchi fulani ikaona kama Mbeya inatumiwa ama nchi fulani isione kama Mbeya ni sisi tuwafaidisha wengine, sisi hatufaidishi.
Yeah.
Nafikiri unajaribu kuzungumza kwamba tukijiwezesha sote haya mazungumzo yataondoka.
Yes. Yataondoka kabisa, tupate na chakula cha kutosha na biashara italainika, na kuna biashara zingine kubwa sana isipokuwa hata ya chakula ambayo itaendelea na inaendelea katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam. Naam, waziri, tuliposikia wakati fulani, wakati ndoto hii inazaliwa, ilikuwa ina vitu vitatu ambavyo vilivutia sana wana Afrika Mashariki.
Soko huru mojawapo umezungumza, alikuwa ni mojawapo ya hoja ambayo tulikuwa tunaisubiria, lakini lile la maana zaidi ni kuwa na sarafu moja. Sarafu moja ambayo itakusaidia ukafanya biashara bila wasiwasi wote. Miaka imesonga waziri, mpaka tumefikia hapa ulipo. Ni mjadala ambao unaendelea wa kuwa na sarafu moja Afrika Mashariki, ama ni mjadala ambao ulizungumziwa alafu ukasitishwa?
Rashid, huu mjadala unaendelea mpaka sasa kwa sababu kuna ile maono ya kuwa na sarafu moja katika nchi za Afrika Mashariki. Lakini ndio tutimize hilo ndoto, kuna mambo yanafaa tulainishe, na kila nchi iwe na sera zile ziko na nguvu sana kulainisha yale maneno ambayo yalikubaliana. Ya kwanza, foreign currency. Lazima kila nchi ikuwe na policies za kutosha za foreign currency na ile tunaita inflation na hizo reserves. Kwa hivyo kuna makubaliano yalikubalianwa katika baraza la mawaziri na katika summit ya marais. Kila nchi inatia juhudi kutimiza hizo vikwazo ama kutimiza ile waliambiwa watimize. Saa hizi tunazawazisha sera zetu za kifedha, Monetary Union, ili tuendelee. Mkutano wa magavana wa Central Bank wa hizi nchi zote walikutana mwezi wa pili na mwezi wa tatu, na wameweka tarehe mpya ile tutakuwa na sarafu moja katika East Africa Community, na wametupatia mwaka wa 2031.
Mwaka wa 2031.
2031 ndio imekuwa the new target. Hiyo ndio ndoto, na ninakuhakikishia ya kwamba kila nchi inatia bidii ili tukifika huu mwaka wa 2031 kila mtu awe ametimiza yale malengo anatarajiwa kutimiza. Kwa hivyo tukiangalia nataka kukuambia ndoto inaendelea, haijakwama.
Kwa hiyo 2021 tunaweza kuwa na sarafu moja ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini inategemea sana zile kanuni ambazo waliziunda katika kikao chao ambao kila nchi sasa inazifanyia kazi.
Yeah. Ndio.
Ama kivyovyote vile lazima 2021 katika target ya Jumuiya ya Afrika Mashariki lazima ikifika hapo tuwe na sarafu moja.
Hiyo ndio target.
Naam.
Target ya kwanza, ile tarehe ya kwanza ilikuwa imepatiana hapo mbele, ilikuwa 2024, mwaka wa 24.
24. Naam.
Lakini kulitokea maneno mengi katika dunia ambayo iliathiri hiyo mipango. Nakumbuka tulikuwa na COVID-19, tulikuwa na maneno mengi katika dunia nzima. Kwa hivyo hii tarehe ikasongeshwa mbele. Lakini tutatarajia kila nchi itatia bidii na sote tutafanya kazi pamoja ili tupate sarafu moja. Na tunajua hii summit ya presidents, the summit, the East Africa Summit, wanatilia maanani, na kila kukiwa na mkutano wanataka tuzidi kuwaeleza tumefikisha wapi. Kwa hivyo mawaziri wa fedha na magavana wa ma Central Bank nadhani wako na kazi hapo wanafanya wakiangazia hii tarehe.
Naam, bila shaka na nafikiri hilo ni la maana sana kwamba ile tusubiri tu, si mbali sio karibu. Kwa hiyo tusubiri kwamba kutoka mwaka 2024 mpaka mwaka 2031 tumesukuma mbele, lakini hapo ndo tuna makadirio na malengo kwamba ikifika mwaka 2031 Kenya itajivunia kutumia sarafu moja na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuje katika hili swala moja ambalo limekuwepo ambalo ni pia watu walikuwa wanaamini kwamba litalainisha masuala ya usafiri, kwa sababu kuna vigezo vingi vya kusafiri. Sasa unataka kutoka nchi fulani kwenda nchi nyingine katika Afrika Mashariki, kuna vigezo, kuna sheria, kuna masharti. Je, umoja huu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unabadilisha nini katika masuala ya mtu kutaka kusafiri kutoka hapa kuelekea katika mataifa mengine? Kutakuwa na mabadiliko tofauti na yale ambayo yako sasa, ama katika masuala ya usafiri mambo yatabadilika hivyo hivyo?
Ya, Rashid, ukiangalia ile mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ilitilia maanani hiyo usafirishaji wa watu na uhuru wa kutembea kutoka nchi moja mpaka nyingine. Na nilikuwa naangalia juzi nikaona kupitia ndege kila siku unaweza kuta watu zaidi ya 5,000 wanatembea kutoka nchi moja mpaka ingine. 5,000 kila siku, na hiyo ni ndege peke yake. Kuna wale wanatumia barabara na mbinu mbalimbali za kutembea, na kuna wale hata wanatembea kwa miguu kwa zile towns ziko karibu, ile miji iko karibu sana na borders. Kwa hivyo hiyo kutembea ama movement ya watu ni ya kiasi kubwa sana, na hatutaki iwe na kitu inazuilia watu kutembea kutoka nchi moja mpaka ingine, kwa sababu hiyo itaathiri soko huru na itaathiri yale matarajio na ile ndoto ya East Africa Community. Kuna siku hizi kuna wametoa visa, ile requirement ya kuwe na visa kuingia one country mpaka ingine. Ndio maana unaona kuna East Africa Passport. Kuna hiyo itakukubalia kutoka nchi moja mpaka ingine, na kwa hivyo hiyo ni kitu ya muhimu sana, East Africa Passport. Wanabiashara kama na wale wanaendesha hii magari makubwa na hao wako karibu na boda, kuna passport ingine ama pass ingine ile inawawezesha hata kama huna hii East Africa Passport ya hii ya immigration, hiyo kibali itakuwezesha usonge kwa uhuru bila kuzuiwa na chochote.
Naam.
Na siku za usoni
Naam.
tunatarajia ya kwamba watatoa ile muda unaweza kaa kwa nchi fulani, kwa sababu hata kama tuna East Africa Passport bado kuna vikwazo ziko hapo. Huwezi ishi katika nchi fulani zaidi ya miezi fulani.
Naam.
Kwa hivyo hiyo majadiliano yanaendelea, na lazima tukue na identity moja, identification document moja, na ikuwe electronic.
Naam.
Kwa hiyo mipaka ukiwa na hiyo card ama hiyo kitambulisho unapita.
Napita bila. Naam. Bila wasiwasi wote. Manake naam.
Lakini pia tunaangazia vitu zingine zile zitasaidia watu kama bima ya medical, ya afya, ili kama uko na bima Kenya ukisafiri nchi ingine pia unaweza pata usaidizi, unaweza pata huduma kwa hiyo insurance moja, hiyo bima moja.
Kwa kama una bima ya afya hapa nchini Kenya ni kwamba unapokwenda katika bahati mbaya umeuguzwa katika nchi ya Tanzania ama Uganda ama wapi, bado unaweza kutumia kadi yako ile ile ya bima ukahudumiwa na
Wakati huu bado, lakini yes, na tunajadiliana.
lakini nasema hizo ndio fikra mlizonazo za siku za usoni. Litawezekana hilo, inakaa zuri kwa sababu watu hutaabika sana.
Litawezekana, itawezekana, na summit imetupatia hiyo juhudi, na tukiwa na summit ingine tutawaeleza tumefika wapi.
Naam, tuje katika hili swala moja ambalo huwa linaleta kidogo sintofahamu, kwa sababu wakati mwingine kuna wafugaji, mfano kama ukienda katika kaunti ya Kajiado unaona kwamba kuna mzozo kati ya wafugaji, mifugo imevuka upande wa kule, kunakuwa na yale malumbano katika maeneo hayo. Ukienda kama kule kama kitendawili kile cha Migingo ulikiona, licha kwamba haukuwa katika wizara kama hii, hizo disputes ambazo huwa zinatokea za kuhusiana jamii kutoka hizi nchi tofauti, ni njia gani bora ya kusolve such disputes? Kwa sababu wakati mwingine zinaenda zaidi paka zina kama ambaye kuna vita kati ya nchi fulani na nchi nyingine. Nini ndio njia bora kimtazamo wako kama waziri kuhakikisha kwamba tunasuluhisha lakini hatuvunji ule urafiki na undugu wa nchi zetu majirani?
Nimeangalia hiyo mizozo ya mipakani, na kulingana na maoni yangu, watu wale wanaishi kwa mipaka wako mbele ya sera za maserikali ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Inaonyeshana kwamba watu wako tayari kuvuka mipaka, kuishi pamoja kama jamii.
Naam. Washaanza wao jumuiya.
Washa. Kwa hivyo lazima kama mawaziri ama viongozi tukimbie tufikie watu.
Naam. Muwafikie.
Hilo ni jambo moja. Na pia tufahamu ya kwamba kwa hiyo mipaka watu ni jamii. Ukienda Namanga unakuta Wamasai pande ya Kenya, Wamasai pande ya Tanzania. Na hata ukienda Busia, Namanga na Holili, kila mahali unakuta hao watu ni jamii, ni kama damu moja. Lakini sisi ndio tunaweka mipaka. Saa zingine hawaelewi, wanashindwa kwa nini ninazuiliwa kwenda kwa jamii yangu, kwenda kwa Wamasai wenzangu, kwenda kwa Wakenya wenzetu. Lazima tuharakishe ili tupatie watu nafasi ya kushirikiana kabisa bila vikwazo na bila vizuishi na bila mipaka. Ya pili, kwa vile tuliongea hapo mbeleni, ukosefu wa vitu kama maji, maendeleo ndio inafanya sana sana watu kuvuka mipaka.
Naam.
Unaangalia unaona Kenya kuna nyasi nzuri ya mifugo ama Tanzania ama sehemu zingine.
Napeleka mifugo.
Kwa hivyo lazima tuangalie ile miradi itasaidia watu wetu na kila nchi pia ifanye hivyo. Ndio tuwe na mipango ya kutosha, tuwe na rasilimali ya kutosha na tuwe na maji ya kutosha, chakula cha mifugo, ndio watu wakae kwa amani. Kama nilivyokuambia Rashid, huu mzozano ni watu wanashindania ile resources iko hapo karibu.
Naam.
Tukiwa na resources za kutosha, hakuna kamwe jambo litafanya watu wapigane.
Waweze kuzozana.
Yeah.
Wacha tukupeleke Lamu waziri, tuweze kusikia Lamu wanasemaje kuhusiana na masuala haya ambayo tunayazungumzia. Rahma Rashid kutoka maeneo ya Lamu, na kupa nafasi tuzungumze na waziri hapa tuweze kusikia wakazi wa Amu wanasemaje kuhusiana na mada ambayo tuko nayo studioni.
Naam, shukran sana Rashid Abdalla. Ama kwa kweli kwa sasa nimekita kambi katika kisiwa cha Amu, na kwa leo hii basi ni kulijadili tu swala zima la utengamano uliopo baina ya mataifa katika jumuiya za Afrika Mashariki. Kumbe kwa kwamba katika kaunti inapakana na taifa la Somalia na Somalia. Mataifa hili pia ni miongoni mwa yale mataifa ya jumuiya za Afrika Mashariki, na kumekuwa na biashara nyingi tu hapo awali ambazo zimekuwa zikifanyika maeneo ya mpakani, kaunti hii ya Lamu ikiwa pamoja na taifa la Somalia, ikiwemo masuala ya uvuvi, masuala ya utalii. Pengine kwa mengi tutaweza tu kujumuika na baadhi ya wakazi wa Lamu watuelezee pengine maeneo haya ya mpakani na suala hili la jumuiya ya Afrika Mashariki pengine wanalizungumzaje. Tukianza kwako Bwana Fuad, umekuwa waziri ama umekuwa katika serikali ukiwa kama afisa wa masuala ya uvuvi, tuelezee hali ya uvuvi katika maeneo yetu mpakani na Somalia, pengine unazungumzaje swala hili la jumuiya za Afrika Mashariki, ukianza kwa majina yako?
Kwa majina kamili kama ulivyosema wewe ni Fuad Sheyumbe. Mimi saa hizi ni mfanyaji biashara mkubwa hapa Lamu County, masuala ya uvuvi. Hapo awali nilikuwa mtumishi wa umma katika idara ya uvuvi. Ama kwa hakika mpaka wa Somalia na Kenya ulifungwa miaka 20 iliyopita baada ya kutokea vita wenyewe kwa wenyewe huko Somalia. Kabla hapo biashara ilikuwa imeimarika. Nafikiri ikija masuala ya bidhaa, ya chakula na uchumi wetu ulikuwa mzuri kabla mipaka kufungwa. Lakini mipaka ilipofungwa, masuala ya uchumi ilizoroteka, ya usafiri, ya usalama. Kwa hivyo ya habari ya kwamba mpaka huenda ikafunguliwa karibu, nafikiri hiyo itakuwa ni afueni kwa watu wa Lamu. Tukizingatia kwamba sehemu kubwa ya Somalia ina maeneo makubwa ya uvuvi. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tutapata fursa kubwa ya kwenda kufanya shughuli za uvuvi, kwa sababu sehemu zetu za Lamu saa hizi zimelemewa kiuvuvi. Kwa hivyo hii kwetu itakuwa ni fursa kubwa. Kwa hivyo tungetaka serikali hizi mbili zikae chini ziweze Kuruhusu shughuli baada ya mipaka kufunguliwa.
Naam, vile vile Rashid, pia tuweza kujumuika na mmoja pia aweze kutuelezea ni masuala yapi ambayo wanaona yanafaa kuboreshwa katika maeneo ya mpakani ili kuimarisha uhusiano mzuri, pia biashara na uchumi katika maeneo haya ya mpakani. Ukianza kwa majina, pengine tuelezee swala hili unalizungumzaje?
Asante Rahma Rashid. Jina langu ni Titi Mohamed Mbwana na ni mkazi wa Lamu County, nafanya hapa kisiwani Amu. Na mimi pendekezo langu katika swala hili la mipaka kufunguliwa ambalo litatuletea natija ni kwamba biashara nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika kati ya Somalia na Kenya ni uvuvi, na hatuwezi kuondosha mali yetu kutoka Somalia kusafirisha isipokuwa mpaka tuwe na miundombinu ya kisawasawa. Kwa mfano, tuwe na barabara ambayo itakuwa imejengwa kutoka Kiunga kushikanisha barabara ya Hindi na highway ya kuelekea Mombasa Malindi. Barabara hii itakapotengenezwa ina maana kwamba mali zetu ya zile itakazokuwa tumetoa kule Somalia kama uvuvi wa samaki tutakuwa tunaweza kusafirisha vizuri. Pia tutahitaji vifaa ambavyo vinaweza kuweza kuwaweka samaki na kuwahifadhi samaki ili waweze kwa hivyo tunahitaji pia cold storage pale ili kuwe kutakuwa na njia nzuri ya kuweza kusafirisha pamoja na kufunguliwa barabara na kujengwa barabara mzuri ili kuondosha hizi zikishikana, ina maana barabara zitajengwa, zitaweza kuundwa vizuri na zitaondosha matatizo yote ambayo tutakuwa tuko nayo katika masala haya ya biashara ya mipakani.
Naam, shukran sana Rashid, kama ulivyoweza kusikia wakazi wa Lamu kuhusiana na suala hili la mpaka kupakana na taifa la Somalia, moja ya mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwamba mpaka utakapofunguliwa biashara katika kaunti ya Lamu, hususan swala zima la utalii ama swala pia la uvuvi, ambao uvuvi umekuwa ukifanyika kwa kiwango kikubwa katika taifa la Somalia, na kuwa mpaka huu utakapofunguliwa kuimarishwa miundo msingi, uchumi wa Lamu na taifa la Kenya kwa jumla, kadhalika Somalia utaimarika.
Bila shaka umeweza kusikia wakazi kule wakizungumza. Waziri, kabla tuwajibu wale wa ndugu zetu, tuelekee katika kaunti ya Kwale pia tuweze kupata maoni ya wakazi wa Kwale wanasemaje. Tukija hapa tuweze kujibu maswali yao na pia kufafanulia zaidi wanachokizungumza.
Mwafaka zaidi wa Tanzania ndio wanakuja wanavua, na Wakenya wakienda Tanzania hawawezi kuvua. Lakini tunachokiomba, bahari haina mpaka, waache bahari free, kila mtu avue ajisaidie kivyake, kwa sababu samaki ni mali ya Mungu.
Serikali inafaa washukishe ushuru kwa viwanda zenye zinatengeneza bidhaa zetu ili wafanyabiashara zetu wapate nafuu ya kununua bidhaa kutoka hapa nchi yetu. Kwa sababu gani? Ushuru ikipanda, wafanyabiashara wakienda wakinunua hizo bidhaa watapata na pesa mingi. Nchi jirani watakuwa wanauza rahisi, wale watakuwa wanaenda wakafanya nini, wakapitisha hizo bidhaa za nchi jirani kupitia kwa porous border, wakuje wauzie watu huku.
Si ni askari wa Kenya ndio wanatuhangaisha sana hapo mpakani. Hata sisi hatukwenda kufanya biashara tunapata shida. Unaona mali umenunua lakini kuvukisha pia inakuwa shida. Unaharasiwa sana. Sasa sisi tunaomba mheshimiwa atuangalie mambo haya chini. Na sisi watu wa chini hatuna ajira, tunafaa tuangaliwe. Maunga yamepanda juu bei nini, kila kitu kimepanda, tutaangalia kulipa school fees, tutaangalia kulipa chakula. Tunafaa tuangaliwe sisi wananchi wa chini bwana.
Naam, kabla uangalie waziri, acha tuvute pumzi kwanza, tukija tuje tuangalie. Wanasema kwamba wako tayari kufanya biashara, lakini wanapokuwa mpakani wanahangaishwa na maafisa wa usalama. Utakuja kuyazungumza zaidi, lakini nataka nimpe nafasi avute pumzi waziri. Tukirudi itakuwa tunajibu maswali hayo na pia vile vile ikiwa ni hatua yetu lala salama kumalizia mahojiano, ili naye nimpe nafasi akatumikie taifa la Kenya, alafu baadaye atakuja tena tuambie hatua ambayo atakuwa amepiga kama waziri katika Wizara ya Masuala ya Afrika Mashariki na Maeneo Kame.